Majoreni, kaunti ya Kwale.
Na asante sana Tobias Chanji. Na kwa miongo kadhaa wanawake wa nchini na barani Afrika wamekumbwa na vizuizi vikubwa vya umiliki wa ardhi. Wajane mara nyingi huwa katika mazingira magumu wakinyimwa urithi na kuhama baada ya waume zao kufariki. Hata hivyo, juhudi za ushirikiano kati ya mashirika ya haki za ardhi na washirika wengine inawawezesha wanawake wa vijijini kudai haki zao za ardhi, mali na uongozi.
It's not just about the policies, that the social norms, the practices, the religious beliefs, the traditional practices are inhibiting them from accessing, controlling and owning land. And finally, they told us another problem is that the government of Kenya is not putting adequate resources in ways that it will put land in the hands of the women.
Mtoto msichana haezi rithi land. Unaambiwa unaenda kurithi kwa mume wako, of which unaweza enda huko kwa mume wako, hayuko kwa any community land. Sasa utafanya nini? Si lazima urudi mahali ulizaliwa. Kurudi mahali umezaliwa, unaambiwa no, huwezi wekwa kwa register ya community land kwa sababu wewe ni mtoto wa kike.
Kwa hiyo mawazo yenye tuko nao kama community ya Waislamu, ningeweza kusema kwamba we are all humans, sisi sote ni watoto wenye mmetuzaa mama kwa baba. Tungeweza kuomba kwamba mtupatie na sisi haki sawa na mtoto kijana, tuweze kupata mashamba, tukuwe na haki ya kumiliki shamba.
Kenya has come up with very progressive policies around women's land rights, which are yet to translate into impact on the ground. And so for us, this gathering has been very critical so that we can discuss and evaluate where we are as a country when it comes to achieving progress in the realization of women's land rights, and also identify what are some of the policy, data and institutional gaps that we continue to see, as well as forge a collective way forward on how we can elevate the women's land rights.